Sanda. Haleluya. Wapendwa, tuone, tuombe neema, tuombe neema, tuombe neema, tuombe neema ya kumjua, ya kufika mlangoni. Wapendwa, tusizoee wokovu. Wapendwa wangu, tusizoee wokovu. Wapendwa, ninaomba mnisikilize, tusizoee wokovu. Baba Mungu wa mbinguni amependeza, imempendeza kuchukua jenerali wake, jenerali wake ambaye hamkujua, lakini Mungu ananiruhusu niwaambie mjue. Alikuwa ni baba yetu, baba yetu wa kiroho, mojawapo ya baba wa kiroho. Anapewa neno, anapiga simu, hawaelewani na mzee, lakini wanaongea roho wa Mungu, yaani wakiongea mawili matatu ni roho wa Mungu anashuka, wanaombeana. Alikuwa yule mzee anatumwa kupiga hapa simu. Wapendwa, silii kwa sababu ya huzuni, nalia kwa sababu ya shukurani. Nilipopewa taarifa Jumamosi, sikulia machozi ya huzuni, nilia machozi ya heshima kwamba Mungu imembariki Mungu kutuunganisha na jenerali wake. Wewe mtu uondoke katikati ya mkesha. Wewe mtu Mungu akusemeshe toka Disemba mwaka jana, nakuchukua 2025 nitakuchukua. Alipiga simu kuaga, lakini network ilikuwa inakata. Mpendwa wangu mmoja akaniambia Mungu alijua mtaomba aendelee kubaki, sababu mzee wangu haelewi mambo ya kiroho sana vile tunaelewa. Mimi nimezoea hospitali, nina mgonjwa nitaambiwa huyu muachie, muda wake umeisha. Nimezoea. Mwingine wengi wote nitasema hapana, hapa hapana, hamna mtu kuondoka kwenye zamu yangu. Ninaomba wapendwa, tuliobaki, waambie ndugu zako hii clip na irekodi. Mungu ananiruhusu nirekodi. Wapendwa,
Tulienda kinyume na mapenzi yako Yesu, acha Bwana tusamehe. Yesu tuhurumie, tuhurumie Baba Mungu wangu.
haleluya, tuhurumie Mungu, tuhurumie. Haleluya, tusikuzoee vibaya Yesu, tusikuzoee, tusikuzoee. Ninaruhusiwa kurekodi klipu hii. Wapendwa, tusizoee wokovu. Ndiyo, kuna wanaotuona tumechanganyikiwa, ndiyo tuna wanaotuona siasa kali, ni sawa, kwa sababu mambo ya rohoni hayawezi kuwa discerned in the flesh. Mambo ya rohoni hayawezi kutambulikana kimwili, yatatambulikana mambo ya rohoni kiroho. Mpendwa, tafuta ushuhuda wa Mchungaji Hezron Mwateba. Tafuta huo ushuhuda. Kama umesikia hii sauti yangu ukadharau kuutafuta, utakuja kuulizwa siku ya mwisho. Wale ambao bado hamjapata neema kuacha mapambo, kama mtumishi wa Mungu ambaye ameambiwa siku yake ya kuondoka, alisema awaambie watu waache mapambo, waache manywele feki, waache makucha, makope, waache mawigi, waache ma makeup, waache kusuka, wafunike vichwa wanawake. Hii sio siasa ya kupoteza, hii sio siasa ya waliochanganyikiwa. Tutapendeza wanawake, tutafurahisha waume zetu, tutafurahisha duniani, tuonekane fashion, lakini siku ya mwisho hizo nywele, hicho kichwa, mapepo yale watakachokifanya hicho kichwa chako, utajiuliza maswali. Mapafyumu ya kunukia, maudi, manini, mapafyumu ndio majini yanapenda. Wengine mifungo vyenu ni kwa sababu mnaendelea kupaka paka roll-on, the anti-deodorant ambayo haina harufu, paka. Ogea sabuni isiyokuwa na harufu. Mpendwa, huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maandiko yamesema yule ambaye ataharibu hekalu hii, Mungu naye atamharibu. Mpendwa, usizoee wokovu. Mpendwa, mtumishi wa Mungu ameshanyakuliwa. Ninakuhakikishia ni dalili kwamba sekunde yoyote yule chochote kinaweza kutokea. Aliambiwa. Aliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama una ndugu yako ni mbishi wa mapambo, wacha hiki kitu niongee, nimeruhusiwa na nina rekodi. Mpendwa, jenerali amechukuliwa. Aliambiwa hivi, hatachukuliwa mpaka aone yule mwenye chapa, mwenye namba. Amini usiamini ni juu yako. Kama unajua ndugu yako ana shida ya kuacha mapepo, mtumie hii klipu, atafute ushuhuda wa Mchungaji Hezron Mwateba. Mimi nitapewa neema, mniombee, nipate neema, nitafsirie wanaoongea Kizungu. Hakuna mtu atakuja kusema sikuambiwa. Lakini jenerali amechukuliwa, jenerali wa Yesu Kristo.
Silii machozi ya huzuni, ninalia machozi ya kumheshimu Mungu kwamba alituthamini kiasi hicho, hata kuongea naye kidogo kwa simu. Mtandao wake mpaka aende kwenye kilima shambani kwake ndio apate mtandao, lakini alikuwa akipewa ujumbe anapiga simu. Mpendwa, tutembee na wokovu sio kwa kuzoea. Tunapambana na vitu vya duniani hapa, vinatusonga, sikufichi, vinatusonga, lakini wewe macho yako yawe unataka uingie malangoni. Pambana na hivi vya dunia, sema na yule utakayesema naye neno la Mungu, shuhudia yule utakayeshuhudia naye. Lakini mpendwa, usitake kuacha malangoni. Nakwambia hiyo ni dalili ya hakika, ya hakika. Na Mungu alinihakikishia vile akiongea, Mungu ananiambia huyo ni kweli anachosema. Dalili zote tunaziona hapa. Moto umezuka huko South na North Carolina. Tumewapigia warafiki zetu kule, baba mwingine wa kiroho wako sana. Moto unazuka tu bila sababu. Wewe watumie watu hizi clip. Kila mtu ambaye atasikia hii sauti ataisikia kwa YouTube, anajua kutype. Waambie ndugu zako wote, wabishi, waambie, watumie, tafuta wewe ule ushuhuda warushie, alafu wasifungue. Kwa nini? Kila siku siku ya mwisho, kila mtu siku ya mwisho atajibu. Mimi hapa ningesema ustaarabu, oh watanionaje, oh nitawakwaza. Wapo wameniblock kwenye ma Facebook, wacha waniblock na ma WhatsApp, wacha waniblock. Na account inaweza ikafungwa kwa sababu mwingine wanafanya hivi Facebook. Wewe unasema sana utakatifu, mtu anakuripoti Facebook. Huyu anaandika vitu visivyofaa. Mume wangu alifungiwa siku 27 hapo. Sasa hivi wewe kama ulikuwa una aibu kuhubiri Injili, tumia mikono yako na simu yako. Rusha, rusha watu mpaka wakublock. Rusha kila unachoguswa kila siku. Hapa tukisoma neno, sikiliza, ndio watoto wanakuwa wanatuweka busy, shughuli wanatuweka busy. Sikiliza, changia. Wacha malaika wako aanze kuandika point. Alihubiri Injili, hayuko kwa YouTube, lakini alihubiri Injili kupitia simu. Alihubiri Injili kwa ndugu zake, dada zake, walimcheka, walimtusi, walimsema amechanganyikiwa. Wacha waseme, mpendwa, sekunde yoyote, dakika yoyote. Haijalishi ni miaka 20 kuanzia leo, haijalishi ni miaka 5 kuanzia leo, haijalishi ni miaka 2 au wiki 2. Wewe sikiliza taarifa ya habari tu, angalia kinachoendelea. Dalili ni kila sekunde, muda wowote. Mungu ananiruhusu nimalize huu ujumbe, nisichukue muda mwingi, kwa maana hapa kina mama tunaingia kuchukua silaha. Neno la Mungu ni risasi, neno la Mungu ni silaha. Saa ile shetani anakuletea vituko, uwe na andiko, utamfukuza na andiko. Ikiwa Yesu Kristo mwenyewe alimfukuza shetani kwa andiko, alimshinda shetani kwa andiko, mimi na wewe ni nani? Ndio maana ili neno hili ukipata nafasi, yani baada ya hapa, tafutaga nafasi tu peke yako, kaa kwenye kona yako, soma neno au sikiliza neno. Haleluya. Watoto wetu, dada zetu, kaka zetu tunawaombea, ni wabishi, sawa. Wewe ingia magotini, vita unaishinda magotini. Huwa naangalia vijana ambao walikuwa wabaya, leo ni watumishi wa Mungu wa uhakika. Nasema kwani huyu mama yake alikuwa na magoti ya chuma? Mimi nitaendelea kupiga magoti. Ninajua nina watoto wengine wameokoka wako vizuri, wengine wameokoka wako nusunusu, wanajifanya wajuaji, wengine wabishi, lakini wengine hawaoni kabisa bado umuhimu wa Mungu. Hainitishi, hainitishi. Ili siku ya mwisho inawezekana kuna wakati ili neno litawagusa. Siku ya mwisho usiombe mama mwenzangu, sisi tutawahukumu hawa wakosefu wanaotucheka hawa. Usiombe uje hukumu mtoto wako aende motoni. Usiombe. Wewe omba, pambana. Nimemaliza. Bwana Yesu awabariki. Ila huu mwimbo wakati tunaimba, ni Roho wa Mungu tu alinisukuma. Huu ujumbe ulinijia. Nikaambiwa rekodi, nina urekodi huu. Watumie kila mtu. Mchungaji Hezron Mwateba, jenerali wa Yesu Kristo, ameshatangulia. Ametangulia. Unaweza kuamini mzee wa miaka 85 atembee masaa 4 kuelekea kijiji cha jirani? Aliambiwa hiyo ndio kazi yako ya mwisho, nenda kahubiri kijiji fulani. Ilibidi wamfuate. Ilibidi wamfuate. Wale vijana wake ilibidi wamfuate kumrudisha, lakini alienda akafanya hivyo, Mungu akamchukua kwenye mkesha. Hakuna njia bora ya kutoka duniani kama hiyo. Mpendwa, nikupe siri. Tafuta njia ya kuamka usiku hata dakika ngapi, na Mungu akuongezee madakika. Kuna mwanangu mmoja wa kiroho wanasemaga hivi, unajua mama, watu hawaelewi, wale watakaonyakuliwa Roho Mtakatifu ndio atawahuisha siku hiyo, watakuwa yani watanyakuliwa. Ile Roho Mtakatifu aliyejaa na umakini wao, kila dakika mawazo yake ni Yesu tu, kila sekunde ni neno tu, kila sekunde anajichunguza. Mungu nisamee hapa, unisamee. Mimi huwa natubu sana kwa mzee, kwa sababu mimi huwa saa nyingine nina mdomo, yani nina mdomo hivi, akiongeaga mtu ninakuwa ninachangamka, nikiwa najibu namjibu, tunaongea mazungumzo vizuri, najikuta nimemkatiza. Hiyo ni dhambi, ni kukosa heshima. Hata nikiongea na wanangu hapo wananijua, huwa natubu, samahani nimekukatiza mwanangu. Kila mtu ana kitu chake, Mungu anamsafisha, anamtakasa. Lakini ina maana hatuachi kunyenyekea, hatuachi. Ndio maana makosa yangu ninayasema. Mapambo mpendwa, mimi sikujua ningeweza kuacha. Niliposikia hizo shuhuda nilisema kama kuingia mbinguni ndio hivi, hatutaweza. Ndio wazo langu lilikuwa la kwanza. Niliona ni kitu kigumu mno, yalinishika ya kunishika mpendwa wangu. Lakini nilikuja nikaona yote ni takataka. Na kumbe nilivyoacha, wacha mambo yalivyofunguka. Wacha kusikia kulivyokuwa makini. Wacha kumpenda Yesu kulivyozidi. Yaani hapa mimi nakwambia mniombee neema tu. Sijafundisha kina mama wenzangu vile ninavyopaswa kufundisha. Sijafundisha. Kuna machano hayajafunguliwa hapa mpendwa. Niombee neema tu. Mungu anihurumie. Wacha ninyamaze. Ujumbe umetosha. Ni dakika chache tu. Tuendelee na kipindi. Bwana Yesu awabariki. Nawapenda kina mama wenzangu, nawapenda, nawapenda. Sijui kama mngeniona moyoni mwangu, ninawapenda. Kina mama mnaoingia kwenye haya maombi, ninawapenda sana. Mnanipa nguvu, mnanipa moyo, na waheshimu, wanawaombea. Haijalishi unaona vita gani kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako, kwa afya yako. Wewe unataka hii miili mpendwa, hii miili inayotuponza hii, unajua itaozea kwenye makaburi tu. Unataka uje upewe ule mwili mpya usioharibika. Vinginevyo, mpendwa mmoja alikuwa anasoma vizuri maandiko juzi, nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu. Anasema kuna ufufuo wa kwanza, huo watakatifu. Ufufuo wa pili ni wa wale wakosefu. Sasa unarudishiwa mwili wako, shetani akaushughulikie vizuri. Na wakati kabla ya ufufuo wa pili, mtu aliye mwenye dhambi akifa tu ni moto, ni mateso yanaanza. Ndicho maana wewe waambie wale ambao wanang'ang'ania mapambo, hawajui wanachokifanya. Na mtu hajui kwamba akisikia hii sauti au akisikia mhubiri anasema kitu fulani, hajui kwamba ndio siku yake ya mwisho. Haleluya, nimemaliza. Bwana Yesu awabariki, nawapenda sana, nawapenda mno. Mungu awatunze, awalinde na awatie nguvu. Mbarikiwe sana. Tuendelee na kipindi chetu wapendwa. Karibu.